Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, utapokuwa ni mwenye kuakhirisha saumu au funga za nyongeza, funga za Jumatatu na Alhamisi, funga za sita min Shawwal, funga za ayyamul bidhi kwa sababu ya kutaka raha, na utapokuwa ni mwenye kuakhirisha sunna za nyongeza au sala za nyongeza, sunna za kablia na sunna za baadia kwa sababu ya haraka zako, na utapokuwa ni mwenye kuakhirisha sadaka kwa sababu ya haja zako na ubakhili wako, na utapokuwa ni mwenye kuakhirisha daima tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu unaakhirisha tu, na utapokuwa ni mwenye kuakhirisha kusoma Qur'ani daiman wa abada kwa sababu ya kwamba unasema, unadai kwamba sina nafasi au sina muda wa kusoma Qur'ani. Hebu niambie, ni pepo gani hiyo ambayo unayozungumzia na unayoitaka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuipige jihadi hii nafsi, na akasema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina, na wale ambao watakaofanya juhudi kwa ajili yetu, lanahdiyannahum subulana, bila shaka tutaongoza njia zetu. Wa inna Allaha lamaa almuhsinin, hakika Allah mtukufu yupo pamoja na watu wema. Bila shaka ndugu Muislam, umezingatia kwamba pepo inapatikana kwa jihadi nafsi na si kwa kulala na kwa uvivu au kuakhirisha. Zingatia, lifanyie kazi mkono kwa mkono hadi peponi.